German Machine na ameanza kwa kupiga soka mashine. Pengine hivyo ndivyo unavyoweza kuzungumza kuhusiana na kile kilichoonyeshwa na wananchi Yanga wanaofundishwa na kocha mpya Sead Ramovic leo hii wakiwa ugenini kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa kule wilayani Ruangwa mkoani Lindi, wamepata ushindi mzuri, ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya wenyeji Namungo. Ni mechi ambayo Yanga kabla ya mechi walikuwa na matarajio makubwa kwamba hatimaye wabadilishe mwenendo mbaya katika siku za karibuni, kwa sababu kabla ya hapo walitoka kufungwa mechi mbili mfululizo. Walifungwa na Azam bao 1-0, halafu wakafungwa na Tabora United mabao 3-1 kabla ya kwenda kwenye michuano ya kimataifa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao la A, wakacheza nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman wakafungwa 2-0. Kwa lugha nyingine, Yanga katika mechi tatu za kimashindano hivi karibuni walipoteza zote. Kwa sababu hiyo, mechi dhidi ya Namungo ilitarajiwa makubwa, hususan kwa mashabiki wa Yanga na wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini, kwamba je, Yanga ikiwa na kocha mpya raia wa Ujerumani Ramovic itafanya nini mbele ya Namungo inayofundishwa na kocha Juma Ramadhani Mgunda. Ni mechi ambayo kwa Namungo pia walikuwa wameipania, walilazimika piga ua kabla ya mechi. Makusudio yao, malengo yao ni kupata ushindi, kwa sababu Namungo nao katika mechi mbili zilizopita walipoteza zote, ikiwamo mechi dhidi ya Mashujaa waliofungwa kwa bao 1-0 kule kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Kwa sababu hiyo, kwenye uwanja wa Majaliwa nyumbani kwa Namungo ilitarajiwa kuwa mechi kali, na ndicho kilichotokea. Yanga ikiwa inawakosa nyota wake kadhaa, akiwamo kiungo Khalid Aucho Dokta, akiwamo beki wa kushoto Shadrack Isaka Boka, pamoja na beki wake wa kati huyu Ibra Baka, bado ilionyesha kiwango kizuri katika muda wote wa mechi. Mpaka mapumziko, Yanga ilikuwa mbele kwa umiliki wa mpira asilimia 43, ikiwa imefika zaidi katika lango la Namungo kwa kupiga mashuti manne yaliyolenga lango, huku Namungo mpaka mapumziko wakiwa na shuti moja tu lililopigwa katika dakika ya 15 na Jacob Masawe likienda nje. Lakini Yanga ambayo hata golikipa wake Djigui Diarra hakuwepo leo hii kutokana na majeraha, bado iliendelea kulisakama lango la Namungo. Mapumziko mabao yalikuwa bila bila, huku Namungo ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda ikicheza kimbinu zaidi. Golikipa wake Beno Kakolanya, mabeki wake nazungumzia Hassan Kibailo, nazungumzia Anthony Mlingo, mabeki wake wa kati akina Mgunya walicheza kwa kiwango kizuri, kiwango cha juu, pamoja na Leni Kisu wakiungana na viungo wao akina Hamisi Alifa Nyenye na washambuliaji akina Kipaito, kina Hassan Kibailo, Jacob Masawe, Pius Buswita walicheza vyema wakihakikisha muda mwingi wakizuia huku wakishambulia kwa kushtukiza mipira ambayo ilikuwa ikienda zaidi kwa Jacob Masawe pamoja na Hassan Kabunda. Lakini Yanga licha ya kwamba walikuwa wakifika mara nyingi, walikutana na ukuta imara huu wa Namungo. Yanga ikumbukwe, golikipa leo hii alikuwa Khomeini akichukua nafasi ya Djigui Diarra, lakini kwenye beki mbili alikuwepo Kouassi Attohoula Yao, wakati beki tatu akiwepo Nickson Kibabage. Mabeki wa kati Ibra Baka kukosekana kwake manake nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto alianza pamoja na Dickson Job, wakati katika viungo wa ukabaji Mudathir Yahya Abbas leo hii pacha wake alikuwa ni Duke Abuya, mchezaji wa kimataifa kutoka Kenya. Viungo watatu wa ushambuliaji wote walikuwepo hapa, namaanisha Stephane Aziz Ki akitokea upande wa kati, kulia Maxi Mpia Nzengeli, kushoto Peodoh Pacome Zouzoua, huku mshambuliaji kinara leo hii akianza Kennedy Musonda na sio Prince Mpumelelo Dube. Lakini kitendo cha kufika mpaka mapumziko bila bila, Yanga waliokuwa wakicheza kwa kasi mno katika karibu eneo lote la uwanja, wakifika na kukimbia kwa ajili ya kutafuta nafasi ili kulidhuru lango la Namungo, walikumbana na ukuta mgumu kama nilivyosema awali. Lakini kipindi cha pili Yanga wakaongeza jitihada zaidi. Kufika dakika 50, sote tunakumbuka vizuri likafungwa bao la utangulizi likiwekwa wavuni na Kennedy Musonda, ikiwa ni matokeo ya jitihada zilizokuwa zikifanywa na Yanga za kucheza kwa mpango kazi wa mwalimu Ramovic ambao ulihusisha kushambulia mwanzo mwisho, kucheza kwa kasi zaidi na hatimaye wakapata bao hili la Musonda lililotokana na pasi nzuri kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Lakini katika dakika ya 67 Yanga wakaongeza bao la pili, hili lilifungwa na Peodoh Pacome Zouzoua, ikiwa Ni matunda ya kile alichokionyesha leo hii mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Katika tukio hili inakumbukwa vizuri, alinasa mpira katika eneo lao la kiulinzi upande wa kushoto, lakini akaanzisha move ambayo ilihusisha mpira kwenda kwa Duke Abuya. Baadaye Clatous Chota Chama aliyekuwa ameingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Stephane Aziz Ki akatoa pasi nzuri ambayo ilitumiwa vyema na Peodoh Pacome Zouzoua aliyekuwa amekimbia mita nyingi kabla ya kufikia katika eneo la mwisho la ushambuliaji wao, eneo la Namungo, na kupiga shuti lililomshinda golikipa Ben Kakolanya na kuiandikia Yanga bao la pili, bao ambalo mwisho wa siku lilidumu mpaka mwisho wa mechi Yanga ikaibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini ikumbukwe jitihada kadhaa zilizofanywa na Yanga leo hii, Yanga ilionekana kuchangamka zaidi ikiwa na kasi na kila mchezaji ikionekana kana kwamba anaitaka haswa mechi hii kama ilivyoonyeshwa na Namungo, hususan katika kipindi cha kwanza ilipata nafasi kadhaa za kufunga ikiwamo dakika 42 wakati shuti lililopigwa na Stephane Aziz Ki zuri kwa chini liligonga nguzo na hivyo kuikosesha Yanga fursa ya kupata bao la utangulizi kunako katika kipindi cha kwanza. Dakika 43 inakumbuka vile vile Nickson Kibabage alipata mpira mzuri, pasi nzuri ambayo angeweza kutoa pasi kwa Mudathir Yahya Abbas ili kujiongezea fursa ya Yanga kupata bao la utangulizi, lakini pia alikuwa na fursa kuweza kujaribu kufunga, shuti lake lilikwenda nje. Kwa ujumla, Yanga mpaka mwisho wa mechi, kilichovutia zaidi kwao na kuwapa matumaini wakati huu ambapo wanahitaji nguvu za kisaikolojia kurejea katika hali yao ya utimamu kimwili na kiakili kuelekea mechi ya tarehe 8 dhidi ya MC Alger itakayochezwa kule nchini Algeria. Walicheza vizuri sana, lakini shuti lake huyu Kibabage katika dakika ya 43 alipiga likaenda nje. Hata hivyo, mwisho wa mechi ilikuwa vipi? Yanga umiliki wa mpira possession uliendelea kubaki kwa wastani kuwa asilimia 55 baada ya kipindi cha pili kukamilika kwa ujumla. Lakini mashuti, hapa ndipo ambapo pengine pamewapa matumaini zaidi. Yanga wamepiga mashuti 10, kati ya hayo 7 yakilenga lango, ikiwa ni wastani wa tunasema shooting accuracy ya asilimia 70, ilhali mabao mawili waliofunga, maana yake goals conversion rate, kufunga mabao mawili baada ya kupiga mashuti 10 ukizidisha kwa 100 unapata goals conversion rate leo hii ilikuwa ni asilimia 20. Hiki ni kiwango cha juu kwa sababu kabla ya mechi hii Yanga katika ligi walikuwa wamecheza mechi 10, wamepiga mashuti 105, wakifunga mabao 14, wakiruhusu mabao 4, ambapo utaona goals conversion rate kabla ya mechi ya leo ya Yanga ilikuwa ni asilimia 13 kwa wastani kutokana na mechi 10 walizocheza. Kwa sababu hiyo goals conversion rate ya leo ya asilimia 20 ni zaidi ya asilimia 7 plus kulinganisha na wastani wa uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, hiyo goals conversion rate kufikia leo baada ya kucheza kwao mechi 10. Na sasa ushindi wa leo wa 2-0 umeifanya Yanga ifikishe pointi 27 ikiwa ni pungufu ya pointi moja tu dhidi ya vinara watani za wajadi Simba wenye pointi 28. Yanga lakini pia Azam wote wana pointi 27 sasa. Yes, maana hata Azam wana pointi 27 kama Yanga. Yanga wamefunga mabao 16 sasa, wameruhusu mabao 4, goal difference ikiwa yani tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ikiwa 12, sawa na ilivyo Azam ambayo pia imefunga mabao 16, imeruhusu mabao 4, goal difference 12. Lakini Azam wamecheza mechi moja zaidi kulinganisha na Yanga. Azam wamecheza mechi 12, Yanga wamecheza mechi 11. Kwa lugha nyingine, Yanga wamerejea sasa katika harakati za kuwania kuwa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakipita sasa pointi moja na watani wa jadi Simba, kwa sababu hapo kabla ya mechi Yanga walikuwa wameachwa pointi 4 wakiwa na pointi 24, Simba na pointi 28, lakini watani zao wa jadi Simba wakiwa wamecheza mechi moja zaidi. Maana yake ni nini? Kocha Ramovic leo hii ikiwa ndio mechi yake ya kwanza kukaribishwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kujiunga na wananchi akitokea katika Ligi Kuu Afrika Kusini kwenye klabu ya TS Galaxy, ameanza na mguu mzuri kwa ushindi wa mabao 2-0 katika mechi ngumu mbele ya kocha Juma Ramadhani Mgunda. Na sasa Yanga ni juu yao sasa kuendeleza kile ambacho wamekionyesha leo hii. Kati ya mambo makubwa mbali na ushindi ambao bila shaka mashabiki wa Yanga na wanayanga wenyewe watakuwa wamefarijika ni namna walivyocheza. Kasi, kasi, kasi. Ndio kila mchezaji kwa maana kuanzia beki mbili, beki tatu Mpaka wachezaji wao wa safu ya ushambuliaji walikuwa wakikimbia muda wote, nafasi wakipishana kati ya mmoja na mwingine, na ushahidi ni juu ya bao lofunga Peodoh Pacome Zouzoua katika dakika 67, kwa sababu yeye inafahamika ni kiungo wa ushambuliaji, lakini katika ujenzi wa bao hilo la pili ni yeye alilianzisha akiwa katika eneo ambalo alipaswa kuwapo mchezaji nambari 3, beki tatu, lakini kwa kasi kubwa akaweza kufunga bao hilo, ikiwa ni hitimisho la jitihada walizozifanya Yanga leo hii katika kile kilichoonekana kana kwamba walipania haswa kurekebisha hali ya mambo, kwa sababu pengine wasingepata ushindi leo hii maneno yangekuwa mengi na pengine ingewatoa kwenye mstari kuelekea mechi yao ya hatua ya makundi kwenye kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika watakaocheza dhidi ya MC Alger kule nchini Algeria. Cha kutisha zaidi, endapo maneno aliyozungumza kocha Ramovic baada ya mchezo kumalizika yatatekelezwa kwa vitendo, ni dhahiri kwamba wapinzani wengi wa Yanga msimu 24-25, Yanga chini ya utawala mpya wa kocha Ramovic itatisha zaidi, kwa sababu licha ya kuonyesha mabadiliko makubwa leo hii Yanga katika kucheza, hasa katika kasi na kuwania mpira kila mchezaji, muda mwingi wakipiga pasi za kwenda mbele, tunasema direct football, na wakimiliki zaidi kama tulivyotoka kuonyesha umiliki wa asilimia 55 dhidi ya Namungo. Lakini kocha Ramovic mwishoni mwa mechi akasema amefurahi kwa timu yake kushinda, lakini bado kuna vitu vya kufanyia kazi, kuna vitu bado hajaridhika. Kubwa yapo mawili, moja ni physical fitness, utimamu wa kimwili, kwamba wachezaji wake bado wataendelea kupambana katika benchi la ufundi kuhakikisha wanaendelea kuwa timamu zaidi. Yaani kasi yote ile aliyoonyesha Yanga leo hii dhidi ya Namungo, kwa Ramovic anasema bado anawaza pakubwa zaidi. Lakini la pili ni maelezo ya Ramovic kwamba bado wanafanyia kazi kila mchezaji kutekeleza vyema jukumu la kiulinzi pindi timu inapopoteza mpira, akimtaja kwa mfano Stephane Aziz Ki, mchezaji mzuri sana, bora sana, na kwamba timu yake imejaa wachezaji wengi nyota wazuri, lakini wanafanyia kazi suala la kupambania mpira pindi unapopotea. Kila mchezaji ajitume kuhakikisha katika utekelezaji wa jukumu la kiulinzi unatekelezwa na kila mmoja mahala alipo pindi mpira unapopotea. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike, lakini vile vile usisahau kutunga mkono kupitia jukwaa letu lingine TikTok, tukifahamika kwa jina hili la Mbwaduke Stats.